Kwamba wakazi katika eneo la Mbeere Kusini wana kiu cha maji safi. Wakazi hao hawajaona maji ya mfereji maishani mwao, baadhi yao wakiaga dunia na wengine wakiishi na ulemavu baada ya kushambuliwa na wanyama wa majini wakitafuta maji safi katika mto Tana. Kimotho Karanu alitembelea familia hizo na hii hapa simulizi yake.
Hizi ndizo shughuli kuu za kila siku, wakazi hapa wakisafiri mwendo mrefu kutafuta maji.
Maji imekuwa shinda kwetu. Tunaamkanga asubuhi, tunaenda kutafuta maji mbali kwa muda wa masaa karibu 7. Kwa hivyo ni kutoka asubuhi hapa ni mpaka jioni kitu saa 8, saa 9.
Katika wadi ya Makima Mbeere Kusini, wakazi hapa wanasema maji masafi ni nadra sana, licha ya kuwa eneo hili limezingirwa na mito Tana, Thiba, bwawa la Masinga na bwawa la Kaburu.
Makima Ward ambayo mimi ndiye nimechaguliwa ninaiongoza is the only ward katika Embu County ambayo tangu mwanzo wa dunia hatujawahi kupata tap water. Ndio tu ward ambayo tukitaka kuona tap water lazima tuvuke ng'ambo ya Machakos ama tuende pande ya Kirinyaga ama tuende sehemu zingine za Embu County.
Wadogo kwa wakubwa wana ujuzi wa kutumia wanyama hawa. Wanyama hawa wakichangia pakubwa katika shughuli nzima ya kutafuta maji.
Ukiangalia kwa hii lori ni kuchotea mtu wa plot kila maji inakuwa ni kazi. Ukiangalia ukienda na barabara utapata wengine wanachota na punda, wamama wako na mitungi kwa mgongo. Ukiangalia upande mwingine kama huko kwenye kujafika maji, nini barabara ni mbaya.
Inabidi urauke mapema 5 uendee maji huko kwa mto, na hizo ndio masaa nazo ipo wanarudi kwa maji juu usiku wanatokanga, so inakuwa ni risk, unapatana na ipo hapo, mnaanza kusumbuana na wewe unaharakisha urudi uprepare watoto waende shule. So inabidi ugojee ipo warudi kwa mto na wewe ndio uchote maji urudi, ukirudi umechelewa.
Wakazi hapa wanasema wamechoshwa na masiha haya na wanataka serikali kuingilia kati kuwakomboa.
Unapokosa maji, wao watoto wanaenda bado kama sio wasafi vile, wanaenda hawajasafika juu maji iliyo karibu haitusaidii. Kama ni masomo, unapata makazi ambayo mtoto anatoka shule asaidie mtoto haezi.
Irene Wangoi ana umri wa miaka 20 na amezaliwa na kulelewa katika eneo hili la Kadhuyane Makima, na japo ana umri mdogo, maisha ya uchochore na kibarua kigumu cha kutafuta maji kumeathiri maisha yake na afya yake pakubwa.
Miaka yangu ni 20, mi bado ni msichana. Sasa nikibeba maji kwa mgongo, mgongo yangu inauma, bado nikiwa mdogo. Sasa unapata hadi kufika huko uzeeni ni ngumu sana. Sasa hadi kuolewa, sasa unapata unaolewa, mgongo yako iko na shida.
Maendeleo katika wadi hii yamelemazwa kufuatia ukosefu wa maji. Baadhi ya mijengo haijakamilika kufuatia gharama ya juu ya maji eneo hili.
Tuiko development ya hapa imeenda chini sababu ya maji, sababu nyumba kama zile tumeanza mwaka jana na bado haijaisha, ni shida ya maji.
Mnajua vizuri sana bila maji maendeleo hayawezekani. Ule muda ambao tunachukua kutoka nyumbani 5, 6, 7, 8, 10 kilometers kwenda karibu na maji, ndiposa uweze kwenda kwa mto kuchota maji, unachukua muda mwingi sana.
Tunaingia katika mtaa wa Mulukus. Katika boma moja tunawapata watu waliouzingira mti mkuu, tukifikiria wana shughuli za maendeleo, kumbe wanaomboleza mmoja wao aliyezama na ng'ombe wake katika bwawa la Masinga katika shughuli za kutafutia familia yake maji ya kunywa.
Ilikuwa siku ya Sunday, alafu akaenda kuchota maji Masinga Dam, alafu baadaye tulikuwa hiyo ripoti ya kuingia kwa mto, alafu akakufa.
Venye alienda kuchota maji, alienda na gari ya ng'ombe. Sasa ng'ombe venye ziliingia ndani ya maji huko ndani kwa damu, kwenda kuokoa ng'ombe akasinki.
Kilomita 10 kutoka Mulukus Hadi kijiji cha Githeshu tunakutana na Francis Gachau. Gachau anatuelezea jinsi mwanaye alishambuliwa na mnyama wa majini katika mto Tana alipokuwa ameendea kutafuta maji.
Sasa kakakutana naye kutoka kwa ng'ombe, kakakutana na kijana naye akiwa anapanda na mbuzi. Sasa akamrukia sasa kwa shingo. Akashikwa shingo hivi naye akashika hivi. Sasa akatolewa nyama za huku tumbo, akaumwa huku, akaumwa masikio huku yote huku uso.
Gachau anatuelezea mkewe alizama na kuaga katika mto Tana alipokuwa akiteka maji pia.
Si ndio naye bibi yangu sasa unaona naye ndio huyu naye alienda na maji. Tana tu alienda naye.
Kilomita 9 kutoka kwake Francis tunakaribishwa na mzee Joseph Githinji. Githinji alikatwa mguu wake na mamba akiteka maji katika mto Tana. Githinji alitegemewa sana na familia yake, ila sasa mkewe analazimika kuchukua majukumu yote.
Mamba mwenyewe ndio ikate mguu, bali nishika mimba nini mizizi ya mti. Tuling'ang'ana sana naye, na kwa uroho ya Mwenyezi Mungu nikaona sitaachilia huyo mti, afadhali kikate nami niwe hai. Tukang'ang'ana. Imagine watu kutoka pande hii na hakukuwa na watu wengi sana. Yaani walikuja, lakini kwa bahati mzuri kikawa kimetoa nyama na kikaingia kwa maji.
Mtoto wake Githinji pia alipotelea katika mto huu wa Tana na kumwachia majukumu ya wajukuu wake 7.
Sasa asubuhi mwenyewe, sababu hatukumuona jioni, kuko na mtu mmoja alikuja asubuhi akasema amekuta kitambaa hapo hapo kwa mto na viatu.
Mtungi wa lita 20 ya maji eneo hili inauzwa kati ya shilingi 25 na shilingi 30. Ni baadhi tu ya masaibu ambayo wanapitia wakazi hao wa wadi ya Makima, wakiomba serikali kufanya hima kuwaletea maji safi angalau wasije wakapoteza maisha yao wote katika mito hatari. Kimotho Karanu, TV47 kutoka wadi ya Makima, Mbeere Kusini, kaunti ya Embu.